Mojawapo kanuni ya baraka, mafanikio, uzima, ushindi, vitu hivi nilivyovitaja na vingine vinavyoambatana na mafafanuo ya mambo kama haya huwa vinawekwa mbele yako. Baraka, ushindi, uzima, mafanikio pamoja na mengine yanayojifafanua katika maana hizi huwa yanawekwa mbele yako. Mbele yako kuna mambo kama haya. Hii ni kinyume na shetani ambao mbele yako amekuandalia mauti, mbele yako amekuandalia shida, mbele yako amekuandalia huzuni. Neno mbele yako, tafsiri ya mbele yako maana yake muda ujao. Muda ujao unaweza kuwa hata ni sekunde inayokuja. Muda ujao inaweza kuwa ni your future, your destiny, your expectations. Kwa hiyo matarajio huwa yako mbele, sio nyuma. So uko mbele kwenye matarajio, kwenye imani, kwenye tumaini, ambapo mema yote niliyotaja na mengine yanapatikana mbele. Huko shetani naye ameweka vitu vinavyokusubiri. Kwa mfano, hapo umekaa hapa, hakuna mtu anayejua anaandaliwa ajali mbele. Unaweza kuwa umekaa hapa, haujui unaandaliwa kufukuzwa kazi. Lakini tuachane na upande wa shetani, niongelee zaidi upande wa Mungu. Ni kwamba yaliyo mema yamewekwa mbele, na nataka akili zenu zianze kufocus mema yaliyo mbele yako. Sasa haya mema yaliyo mbele ya uso wako, kuna baadhi ya maandiko yanathibitisha ya kwamba baraka zimewekwa mbele. Ni kanuni ya Mungu. Na labda kabla ya kusomea maandiko, kitendo cha Biblia kuconfirm au kuprove ya kwamba baraka zimewekwa mbele inakupa picha ya kwamba baraka zinahitaji hatua. Kitu kinachowekwa mbele kinahitaji wewe umove, kinahitaji upige hatua. So huo kuna umbali kati yako na baraka yako, na huu umbali kati yako wewe na baraka yako ndo hapo shetani anapocheza napo. Shetani hawezi kuharibu baraka ya mtu. Anachokifanya, anacheza na umbali wa wewe unapoenda kwenye hii baraka. Usikize kwa makini na somo muhimu. Alichokiamua Mungu kije kwako kipo. Je, shetani anaweza kuzuia baraka Mungu asikupe? No! Kwa majibu ya haraka haraka ya Sunday school tunakuambia ndio. Lakini kwa uchambuzi wa Biblia, shetani anacheza na umbali ulioko hapa katikati wa wewe kuiendea baraka, kwa sababu baraka huwa ziko mbele kibiblia, nitakuonyesha baadaye. Kwa hiyo hapa katikati ndio anapocheza napo hapa. Na angalia maandiko. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa hapa huoni neno mbele. Tutaangalia tafsiri ya English Standard Version, tutaona kuna neno mbele yako. And all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the voice of the Lord your God. To overtake ni kwenda mbele. So simply, kanuni ya Biblia, baraka Mungu anazituma zina kuovertake au zinakutangulia. Mtu anayekutangulia huwa yuko nyuma, yuko mbele. Unaposema nina overtake gari, unaenda nyuma yake, unaenda mbele yake. So Biblia inasema all this blessing will come and overtake you. So kanuni ya baraka inaenda mbele. Somo langu linahusu kusonga mbele. Sasa andiko jingine ni Mathayo 26:32. Hapa Yesu mwenyewe anazungumza kwamba mkinitaka mimi au mkitaka baraka zangu, unatakiwa upige hatua unifuate mbele. Yesu anasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Maandiko mengine yanaeleza kwamba na huko ndiko mtakapomkuta Yesu. Nanyi nendeni upesi mkamwambie, ukawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama watangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Kama Yesu anafufuka, anasema nikishafufuka. Kumbuka Yesu aliyefufuka ni Yesu ambaye ni mpya, mwenye baraka mpya, mwenye uzima tele, sio aliyempiga yule, sio Yesu anasafiri na punda. Baada ya kufufuka anaenda hivi, kama ni ukuta anapita. Huyu ni Yesu mwingine huyu. Yesu unataka kumuona, unatakiwa kwenda wapi? Galilaya. Sasa kama mnapaswa kwenda Galilaya, hapa katikati hapa ndo kuna problem. Issue sio kwamba Yesu amefufuka anataka kumuona. No, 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 no. Nenda Galilaya. Na maandiko yanasema baraka zote hizi zitakuja na kukutangulia na kukuovertake. Hii tayari imeshakupa clear picture kwamba Mungu ana kawaida ya kuziweka baraka mbele, lakini hapa katikati hapa, wakati unaziendea baraka zako, kuna vikwazo viko katikati hapa. Kama nilivyokuambia, shetani hawezi kumzuia Yesu kwenda Galilaya, ila anaweza kukuzuia wewe kwenda kumkutana Yesu. Shetani hawezi kuzuia baraka isiwekwe mbele yako. Yaani hapo ulipo, labda nikusaidie, hapo ulipo Unaweza kukuta hapa mbele yako dakika 20 zijazo kuna baraka ila hujashtuka. Shetani hawezi kuzuia baraka sio mbele yako, ila anacheza na wewe unapoielekea ile baraka. Anaweza kuweka vikwazo vingi, tutaangalia vichache. Kikwazo cha kwanza ambacho shetani anakifanya ni kumpa mtu dhambi izingayo, dhambi izingayo kwa upesi, the sin that entangles. Neno kuzinga ni kukukamata, neno kuzinga ni kukushika, neno kuzinga ni kukuvamia, lakini kwa namna gani? Kwa wepesi. Ndugu zangu, najua nilikuwa nafundisha wiki iliyopita kwamba tuna kawaida ya kuchukulia kila kitu katika fundisho la kiinjilisti, kwa sababu kwa mjibu wa mafundisho ya kiinjilisti na yako sawa kwa sababu ya wito wao. Dhambi inakuja kukufanya usiende mbinguni. Wako sahihi kwamba dhambi inaweza kukufanya usiende mbinguni, yes, lakini sio kadhi ya dhambi tu hiyo, na sio kila dhambi imeletwa ikufanya usiende mbinguni. Kuna aina moja au kundi, niite kundi. Kuna kundi la dhambi linaitwa dhambi inayozinga kwa upesi. Labda tusome kwanza ndio nikianza kufafanua utanielewa. Na angalia Waebrania. Basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo, na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa wapi? Mbele yetu. So lengo la hii dhambi ni kwamba usiende pale mbele yako. Kumbuka somo langu linahusu kusonga mbele. Na kumbuka somo langu linahusu baraka huwa ziko mbele. So hii dhambi ni dhambi special, inaitwa dhambi zingayo, ambayo inakuja kukufanya usiende pale mbele. Ni dhambi gani? Mnisikilize na wengi mtakuta mmekwama hapa. Sio kila dhambi imewekwa fulani asiende mbinguni. No, dhambi zimegawanywa. Leo nataka nikufundishe kwa kina na usikilize. Dhambi zingayo ni nini? Lengo lake la kwanza tushaliona, ndio lengo kuu, kwamba inakuzinga ili usije ukapokea. Biblia inaposema mashindano yako mbele yetu, maana yake medali, zawadi, taji, kombe, kama ni mambo ya nini, certificate, cheo. Biblia inasema yale ambayo unatakiwa ushinde mbele. Hapa katikati nimekuambia kuna interval kati yako wewe na nini? Na baraka. Hapa katikati kuna zana moja shetani anaitumia inaitwa dhambi zingayo. Ni nini hii dhambi? Na hii dhambi inatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine, na nitakapoeleza kila mtu ataijua ya kwake. Hili somo sio la fulani, hili somo ni la wewe unayemsikia na wewe unayemtazama. Unatakiwa uiangalie ya kwangu ni ipi. Problem ya watu wengi ukiwa unahubiri anawaza hili iliyosemwa ni la fulani. No, na kulenga wewe kama wewe. Dhambi izingayo ni ipi? Dhambi Biblia inasema izingayo kwa upesi ni ile dhambi ambayo huwa inakuja tu ukikaribia kupata baraka. Na msiponisikiza kwa makini juu ya hili, safiri nenda nchi yote ukaombewe, funga maombi ya siku 90, toa sadaka zote, walisha hadi wajane wa mtaa mzima. Usipogundua dhambi ikuzingayo ni ipi, hautoboi. Kwa mfano, kuna watu wakikaribia kupata baraka, kuna watu wakikaribia kuifikia baraka mbele. Huenda baraka iko 2 days from now. Huenda cheo, wakati management wameanza kukaa kwa siri, wanaandaa cheo chako, kuna kitu mtu huwa kinajitokeza pale. Dhambi hii huwa inaitwa dhambi. Kuna mmoja anakuwa na ugomvi, lazima fight. Hii dhambi inachokilenga, kuna baraka mbele, na kuna watu wanasikiliza hapa, you are like that. Na mara ule ugomvi ndipo unasikia kuna watu walikuwa wanakaa kwa ajili wameahirisha. Tulikuwa tunamsikia mheshimiwa rais anasema anamteua fulani, lakini amebadilisha. Katikati hapa kuna kitu kilitokea. Na wengi hamjui nini, unajua na mimi ni mgangwe, mimi mtu anibabaishi. No, mapepo yanakuenjoy. Inajua fulani nenda mpe ugomvi. Hii ni pamoja na hasira. There is a time ambayo you fight everybody. There is a time ambayo msikilize hata baba, alafu unajiona wewe ni bora. That time kama ungepata mtu wa kukushtua, shtuka, there is a blessing ahead of you. Alafu dhambi kuzingaa kwa upesi inaweza kufika sehemu ukaikubali. Hii inakuja tu at the time unataka kuinuliwa. Mwingine ni wivu uliokithiri. Kuna wivu ambao unaitwa kijicho. Penzi, mimi sizungumzii huo kijicho, nazungumzia wivu ambao ni kijicho. Kijicho ni nini? Ni ile kujisikia vibaya mtu anapobarikiwa. Kumbe kuna siku Mungu amekuwekea tu mtihani ambapo ukifurahi, ukijicontrol, ukijiombea, mwenzio anapoolewa, mwenzio anapopata mchumba, ukashangilia si kwa unafiki kutoka ndani, na wewe unatoboa pale.
na gari, unajisikia vibaya mtu akipata cheo. Umetegwa hapo. Dhambi izingayo kwa upesi. The sin that easily entangles inasumbua watu kibao hapa. Na mtu anajijua. Hii haiji kila leo, ina msimu. But guess what? Kila ukiona na umeshaanza kujua ni ipi. Kila ukiona nataka nikusaidie, go kwenye maombi, nenda kwenye maombi. Mwambie Mungu nisaidie, kuna kitu kinanyemelea. Ukishinda hiyo wiki there is a good news. Hawanielewa. Ukishinda hiyo wiki there is a good news ahead of you. Nani anamsaidia? Nataka uanze kukua kiroho. Mungu hajashindwa kukupa baraka. Acha, haya ni maneno ya Sunday school. Mungu hajanibariki. No, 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 no. There is a blessing ahead of you. Lakini kuna interval kati yako na ile baraka pale. Na lazima kila mtu ajichunguze, mimi ni nini? Na hii dhambi zingie kwa upesi. Let me tell you, kila mmoja anayo. Tofauti ni jinsi ya kuicontrol. Na mahali mfano ulipotoboaga ulicontrol, lakini baadaye ukajisahau tena. Na inaenda narudi. Vikao vya mapepo, vikao vya nguvu za giza vilishakaa. Huyu asitoboe, tufanyeje? Tumpelekee hii. Mwingine hii dhambi kuna kitu kinamkereketa sometimes, lazima aongee uongo. Sambamba na uongo lazima asingizie. Na ikishafanikisha jambo inakuacha. There is a time hata ofisini you feel uende kwa boss umuongelee mtu vibaya, kana kuwa powerful. Mtumishi mimi nitajuaje? Maana na dhambi nyingi. Simple. Angalia ile dhambi ambayo inakujia, afu baada hapo una jambo lako mbele linaharibika. That one. Wala usitafute sana. That one. Ambaye kishatokea wewe mwenyewe ya fulani jambo limeharibika. Mtu aliyekuahidi kitu anakutumia message, anakupigia, bwana ile kitu imeshindikana. Angalia jana, juzi, what happened? Tukishakuwa kiroho, hatudili na kutafuta maombezi. Maana mmeombewa sana. Tunadili na kuangalia kwa nini naombewa na stoboi. Haya ni mawazo watu waliokuwa. Mawazo ya changa niombewe. Mawazo ya mchanga niombewe. Tena mtumishi huyu haombi vizuri, naenda kuombea huyu. Mtumishi huyu hana upako, naenda kwa huyu. Haya ni mawazo ya wachanga. Watu waliokuwa wanakaa sehemu na kusema no, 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 no. Pamoja na yote kwa nini stoboi? Unagundua kuna dhambi zingayo kwa upesi. Kazi yake nini? Kwa mujibu wa Ibrania sura 12 mstari wa kwanza, anasema ile dhambi inakuharibia ushindi na mashindano yako mbele yako. Kwa hiyo inakuja special kunyang'anya taji, kunyang'anya kombe, kunyang'anya crown. Biblia inasema ushindi wa mashindano ni crown. So ndio kazi yake. So sio kiinjilisti kwamba every sin inakuja kukuhinda going to heaven. No, hii sio dhambi ya kufanya usiende mbinguni. Simaanishi kwamba ukifanya unaenda mbinguni. No, ninachosema lengo kuu la hii dhambi wanaituma ikiwa naona kuna baraka mbele hapo. Kila mtu hapa anajua. Mwingine ana kinyongo, alafu anafikiria ni bingwa. Listen, acha utoto. Kuna vitu vya kujigamba navyo na vingine vya kijinga. Huwezi kuwa na kinyongo usalimii watu, huwezi kuwa na kinyongo uongee na watu, afu unajidaia kwa hicho kitu. Listen, ndipo ulipofia dada hapo. Imagine mtu amegombana na mtu miaka 10 iliyopita. Imagine anaamka asubuhi, over sudden anamkumbuka mtu aliyegombana. Anashinda siku nzima amefura, anashinda siku nzima anafyonza, anashinda siku nzima aongee na mtu, amekumbuka ugomvi waliogombana miaka 5, miaka 4, miaka 3. You have a problem idea. There's something wrong with you. Yesterday he was okay. Jana she was okay. All of a sudden anakumbuka ugomvi aliogombana. Anaanza kukumbuka kwa nini auntie alinifanyia hivi? Kwa nini binamu alinifanyia hivi? Kwa nini kaka alinifanyia hivi? Kwa nini mjomba alinifanyia hivi? Miaka 4. Kwa hiyo usishtuke afu unajiona gangwe. Mimi alinifanyia hivi, naumia sana. Listen, nakupa ufafanuzi. Hapo ndipo mlipokwama. Shetani nishawaambia watu wengi hawapendi kuongea sentence. Haogopi maombi wala maombezi. Anaogopa behavior after prayer. Tell your neighbor, a devil does not fear your prayers. A devil does not fear your deliverance. Always fear how you react, ndiye anachoogopa. Kuna mtu anafanywa deliverance leo, kesho anamkumbuka ndugu yake aliyempiga juzi. Listen mzee, let me tell you, wengi hapa unaweza kuwa unakaa hapa, baraka kubwa mbele yako ya cheo, yaani wewe kiongozi mkubwa wa serikali hiyo hapo, lakini kuna mahali wewe utoboi hapa kinyongo, alafu unajisi hii dhambi ni mbaya. Mtu anafika eneo anaanza kujisifia nayo. Mimi anko yangu nishamkomoa, anko yangu anajisifia hapa, nimwambia siongei na yeye. Geso aligombana nini miaka 8? Muulize kitu gani kimekufanya leo uongee? Nimekumbuka mchumba wangu alivyoniacha.
Na umuulize mchumba yuko wapi? Ameoa. Anaishi wapi? Toronto, Canada. Haya, wewe uliye na kinyongo unaishi wapi? Tandale. Hakuna ujinga kama huu. Nimemkumbuka tu, kwa hiyo namkomoa ndani. Hapa najisifia. Sijamsamehe. Sina amani naye. Ni kamtego. Piga kelele. Dhambi izingayo kwa upesi. Neno kuzinga ni kuzuia. Ndio maana kuzinga. Inaona kuna baraka kesho. Inaona kuna hivi. Inaona kuna lile. So una concentrate na hii dhambi. Yo unafura. Wanacheka kuzimu kuisha maneno yake. Ile baraka inakuwa mbali nao. Inazidi kwenda mbali. Mpaka ujipange tena. Ukijipanga umekaribia, wengine wanabakizaga masaa mawili tu wanaharibu. Nataka niwaambie watu neno la kukugusa na kukuchoma. Kuna baraka ambazo uliharibu yamebaki masaa mawili peke yake na ulihangaikia miaka 14. Wengi hapa. It's not how you start, it's about how you finish. Narudia, kuna watu mliharibu baraka imebakiza dakika 10 na umeitafuta kwa miaka 9. Kabla dakika 10, kwa sababu baraka imewekwa katika location, huwa nafundisha, lakini moja wapo sifa baraka imewekwa mbele yako, lakini moja wapo sifa imewekwa katika time. Lakini baraka pia imewekwa katika bidii. Baraka pia imewekwa katika sharti la kanuni. Kwa unatimiza kanuni, yes. Now malaika wanaibeba, they approaching kwamba now tuko hapa, come. Na wewe unaenda, kinachokupeleka pale imani, kinachokupeleka pale subira na uvumilivu, kinachokupeleka kwenye baraka ni nini? Ni nguvu za kiroho. Kinachokupeleka pale ni maombi uliyoombewa na pastor. The more you approaching, the sin easily entangles. Ghafla unamvimbia babako. Ghafla marafiki zako wote una block. Tupe sababu, hakuna sababu ya msingi. Eti jana nilikuwa na birthday hajaniwish. Wewe ulipozaliwa ulikuwa na mama yako na nesi. Hii kitu ya kukaa mtu hajaniwish. Acheni na huu shamba, muwe mnakuwa. Acheni kuishi maisha tamthilia, acheni ujinga huu. Mtu haja kuishi. Kwa kuishi ndo naishi. Imagine je ilikuwa birthday yangu. Siona message yake. Ulimtumia vocha. Hivi vimba mfura hapa jibanda. Bali rafiki yangu, tulikuwa naye chips, mpaka leo hajaniwish. Chips ndo nataka mtu akuishi. Ungempa gari? After entertain vitu kama usiende kumtia moyo mtu kama huyo. Piga kibao kama unamudu. Tunaenda kumentertain. Shoga pole, ndo marafiki walivyo. Kwa haja kuishi kabisa. Na yuko online, nimeona status. Kumbe ni kitu shetani ashakujulia. Tumfanyeje? Anakaribia kubarikiwa. Waambie watu wasimuishi. Kawaangalie watu, vijana wa kiume na wa kike wanaoharibikiwa mahusiano yao yanaharibikaga vile vile kama yalivyoharibika ya kwanza. Najua unatafuta deliverance kwa wachungaji na kuongezea kitu kingine. Before deliverance, angalia kuna kitu gani wewe unafanya kabla hiyo. Huwezi kuharibikiwa mchumba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne bila kujikagua. Wewe afu unataka maombi na kanisa ambalo lina nguvu sana. Halipo na upati. Endelea kutafuta. I think hili kanisa wachumba wakai. Wengine wameoanaje ndani ya hili kanisa? I think hili kanisa watu hawapati promotion. Wengine wamepataje? Haiwezekani kila ukikaribia kupata kazi unakosa kwa statement, wanakuambia statement ile ile, afu ukae chini na kujichunguza. Piga kelele. Bwana Yesu nisaidie kwa nguvu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Kuna dhambi inizingayo kwa upesi ambayo huwa inatumwa pale inapokaribia kuinuliwa. Nipe kuifahamu kwa wepesi, nipe nguvu ya kuishinda. Baraka yangu hiyo hapo, baraka yangu hiyo hapo, baraka yangu hiyo hapo, baraka yangu hiyo hapo. Kazi kubwa ya dhambi ni nini? Ni kukinga au kuzinga au kukufunga usiende kwenye baraka. Biblia inasema ambayo inatokana na mashindano uliyoyashinda. So kumbe ukishashinda mashindano fulani huwa kuna malaika wamekamata hivi tray ya baraka, afu hii dhambi inakuja pa utoke hapo. Na ukifanya hivyo malaika wanasogea mbele, wanakusubiri tena. Mara utafeli mara ngapi? Ngoja niongee swala kwa msisitizo. Acha hizi issue za kutafuta maombezi bila kujikagua. Issue sio maombezi. Na hili kanisa uliokuja ni la 19 na kuna lingine linakusubiri baada ya miezi miwili unaenda la 20. Shida sio kanisa uliotoka ulioingia. Jikague, kwa nini natokeaga the same napokaribia kubarikiwa? Jiangalie kuna kitu gani kinatendeka hapa. Rudisha andiko langu. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando. Tuweke kando, ni wewe, ni issue ya wewe. Tuweke kando kila mzigo mzito ambao huo mzigo ni dhambi ile ituzingayo kwa upesi na tupige mbio kwa saburi. Neno kupiga mbio inaonyesha kwamba kuna kitu kiko mbele. Na tupige mbio kwa saburi. Saburi ni uvumilivu katika yale mashindano yaliyokuwa mbele yetu, which means kazi ya mashindano, unajua Biblia inasema kila ashindaye atayarithi haya. Kwa mbele ya mashindano huwa kuna urithi. Lazima tupige mbio. Kinachokuzuia kikakufanya mzito nini? Dhambi izingayo. Biblia inasema na uweke kando. Huwezi kuweka kando kitu ambacho unakitambua. Lakini kwa maneno yangu machache ushaijua inayokutesa. Hasira, kinyongo, wivu, tamaa, kijicho, usengenyaji, roho mbaya. Kuna mtu anakuwa na roho mbaya kufanya mpaka ajielewi. Why am I doing this? Anajikutaga automatic anamkata mtu jicho la kichawi mpaka mtu kichwa kinauma. Niingie deeper. Niingie deeper, eh? Kuna mwingine akikaribia kubarikiwa lazima akafanya masturbation. Yeah, asifiche kitu leo. Niliwaambia kizazi hiki kinahitaji pastor anaongea kama mlivyo. Yaani anakuwa na hii tabia ya masturbation inapotea. Masturbation ni kujichua kwa Kiswahili. Hamna kitu cha kuficha hapa. Mwanaume mzima ana suti, ana hadhi, ana cheo, anamwacha mkewe au girlfriend wake, anaenda kujichua bafuni. What nonsense! Na anajicontrol, anaanza kukata miezi 4, miezi 3, but kuna kitu kinachokuja, hii dhambi lazima imfuate. Anasikia, anajisikia kuna msukumo mkubwa. Anamuona mwanamke kama nyani hafai, lazima. Kama ni mwanamke, ni binti au mwanamke, anamuona mwanaume hafai, lazima akachukue toy. Imagine mtu ana mwanaume na ana toy, ana sex toy. Nisikilize, ndo mnavyofanya, na mimi sio mzee, ni kizazi hiki, nisikilize. Niendelee siendelee? Sema shusha mistari. Imagine hapa naweza kuwa naongea, kuna mtu yuko humu ndani hapa nafikiri ni usasa, ana sex toys. You know, I don't like men, wanaume wanani disappoint. No, shetani hawezi kuja akakwambia mimi ni shetani. Na huwa, na sio kwamba anapenda, no. Anafika mahali anasema, now I'm stopping it. Now I don't like it. I'm stopping it. Alafu anasema, yes, now I'm okay. Now I'm okay. Baada ya miezi 4, baada ya wiki 3, anasikia ghafla anaanza kuwa hata yuko kwenye gari, anasikia toka, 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 go, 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 pick it, pick it. Listen, ukisikia sauti pick it, do it. Tafuta namna. Hata kama ni kulala kanisani, funga mpaka ile hali iondoke. Na kuhakikisha mbele yako tuona ile baraka hii hapa, baraka hii hapa. Ile kitu kazi yake ni kuja kukunyang'anya baraka iliyo mbele yako. Pia kile nakataa. Dhambi nizingae kwa upesi. Pia kile toka kwa jina la Yesu. Masturbation. Wanawake wanajichua, wanaume the same. Imagine mtu anaweza kuwa na akikuonyesha girlfriend wake au mke wake, you will be so surprised. What's happening here? Lakini that time hamtaki binadamu, anataka akajitengenezee mwenyewe. Imagine mwanamume amekazana chumbani mwenyewe, unasikia tu panya wanalia mwenyewe. Na ukitaka kujua ni pepo, unakuta mwanamume analia kama panya. Tangu lini ukawa panya buku? Ayamuuliza anafanyia wapi? Chooni. Alafu akishamaliza ile kitu anajisikia vibaya. How come? Shetani ameshalizika. Alichokutaka so hakutaka ufanye vile, ni ile ulioletewa. Alafu kuna watu wanaangalia vibaya, acha masturbation bwana. Pia kutolea macho. Alafu ulivyo una masturbate, kuta amefuga mikucha, alafu anaitumia mikucha. Jesus, ushakuwa jini wewe. Baada ya para jielewi. Listen, kitendo cha baada ya kuanza kuregret ni kwamba adui amemaliza kazi na ametoka. Hii kitu kazi yake ikija kuja inatoka ukimaliza. Na kama baraka ulio mbele yako umeikaribia zaidi na kufanyisha tena tena mpaka ihakikishe kwamba imekublock. Kuna watu ambao walishaacha pombe, lakini ghafla kuna kitu kinakuambia onja leo, onja kidogo. You find ya mimi, hey, mimi. Ghafla tu machoni mwako zinapita bia, chua. Ukikaa inapita tlei, chua. Hapo unasema kwa jina la Yesu. Alafu inaenda inapungua makali kwa jina. Imeanza kwa jina la Yesu. Sasa hivi kwa jina, baadaye kwa, alafu inabaki ile K, alafu unamalizia K maana yake kunywa. Alafu anasema hivi, miaka miwili alishaacha. Wengine mko hapa ndani wanaangalia. Lakini kuna kali, alafu au marafiki wanakuja kwa nguvu, wanajua kabisa ushaokoka, wanajua kabisa unywi, lakini unashangaa na wao kinachowaambia hawajui. Kwa nguvu wanakushosha mara moja kidogo kidogo, na wanasema kisoda, you are gone. Utakachokuja kushangaa baadaye hakuna amani hata zero. Ile tu unaanza kuwaza what happened, baraka ishaondoka, iko mbali na wewe mpaka ujipange tena upya. Ukikaribia the same. Tuna walevi wengi hapa, wengi wengine mnaenga wengi hapa, lakini ulevi wao ukija kuangalia ni ulevi ambao anaenda tena. Kila inapokuja hamu kubwa, do this, there is something. Kimya hiki maana yake nini?
Nataka kuniambia kwa hiyo kanisa zima lina walevya. Mwingine akilala anajiona anafanya kazi kiwanda cha sigara. Akiamka kuna kama kakiu, kuna kaka kereketa anajaribu kukapotezea, anaimba pambio. Nimekubali kumfuata. Yaani hapa anajaribu kupigana naye. Nimekubali kumfuata Yesu. Anaimba mpaka anajisahau, nimekubali kufuata sigara. Yaani anaimba pambio huku anaenda kwa muuza sigara. Dhambi na power. Anaimba pambio mpaka anafika, mpaka analia, ananunua sigara analia. Kuna hamu, yani kuna kiu. Lazima. Lazima ya kwanza. Lakini shindwa, shindwa, shindwa. Hii haiji kukufanyisha dhambi. Watu hawaelewi. Hii inakuja kublock. Listen, kama kuna kitu mlikuwa mjui, hii dhambi ni special kublock kitu pale mbele. Kwa wale wanafamilia, muwe very very careful. Ugomvi mwingi wa wanafamilia au wanandoa huwa ni wa baraka mbele yao. Something will happen. Ili mmeshachapana makofi papa, ili mmetukana na papa, ufai mbuzi na we ng'ombe, mu mo. Utasikia kuna simu inakuja. Ah, by the way nilikuwa nataka kuja kuwatembelea. Alafu kuna kiwanja hapa tukawa tumekaa tunaona tuwapatie, lakini kuna kitu kimejitokeza hapa. Ah, unagundua okay, last week fighting. Sio fight ya kawaida hii. Na inakuja kwa vitu vidogo tu, kuvunja kikombe. Fight ndogo, kumkinga mwenzio wakati anaangalia tamthilia. Unajua mnaelewa kusema?
Oh yes.
Chunguza hivi vitu ambavyo vinatokeaga. Baada ya hapo mapenzi tele, mabusu moto moto, makopa kama yote. Alafu unashangaa, what happened yesterday honey? I don't know what happened sweetie. Kwa hiyo sweetie sio mbuzi na honey sasa hivi sio ng'ombe. Mapenzi yatakuwepo kwa sababu walichotaka kufanya wameshamaliza, alafu wanakaa pembeni. Wanaambia pendaneni tu. Alafu nyinyi hamshtuki. It comes again. It repeat again. Am I helping somebody here? Nenda chunguza baada ya ibada hii. Ukitaka kujua wanachokisema, angalia habari ulizozipata nzuri ambazo itakiwa zikuletee manufaa. Unakuja kupata hiyo taarifa imeharibika baada ya tukio fulani kwa limetokea. Kuna mtu anaweza kukaa miaka mingi hazini, hajawahi kabisa wala wazi. Ila kuna kasiku kanajitokezaga, anatamani kuchukua hadi kichaa. Afu hajui why. Kuna mtu mmoja nishawahi kumwombea, aliniambia ukweli. Akaniambia mimi huwa kuna hamu inanipata ya ngono, lakini napenda kutafuta mtu mjamzito, sijui kwa nini. Yaani lazima nitampata hadi nitamnunua hata kwa milioni 2. Nikajua huyu kideliverance ni mambo mengi. Mojawapo kuna hii dhambi zingayo, lakini mara mbili huyu atakuwa na mizimu au maroho ya uganga, kwa hiyo ana implement kwa watoto. Naweza wai wajawazito wengine uone waambia siwataki, nataka mjamzito hata kama ni 9 miezi. Akaniambia ilifika sehemu naenda hadi kwenye makliniki naangalia wanaopita. I'm telling you. Na watu ndio wanaponaga wanaongea ukweli. Wewe unajifanya mstaarabu, unafanya fanya hivi fanya vitu unavyovifanya huko ndani. Huna ustaarabu wowote, unadanganya tu watu. Chafu. Yeye ni hapo wajawazito. Hataki mwingine. Mwingine yeye anataka mtoto wa shule. Haujawahi kuona wanaume ambao wao ni kudrive kwenda mashuleni? Hata na chuo, chuo ni mtu mzima. Wa shuleni form 4, form 3, form 5, yani pale tu. Anataka hao. Namba 2 ni udhaifu, ugonjwa au kifungo cha udhaifu. Hii ni nini? Huu ni ugonjwa maalum ambao adui anauletaga kwa mtu kipindi baraka inakuja. Mimi nadhani tumeombewa vya kutosha. Sasa hivi natakiwa tubadilishe, tuanze kukuambia kwa nini pamoja na maombezi yote haupati baraka yako. Nadhani ndio masomo natakiwa uadmire sasa hivi. Mimi ningekuwa wewe nisingependa kuombewa. Ningependa nijue kwa nini nilivyoombewa before sijafanikiwa. Na haya ndio majibu nao hapa. Kuna ugonjwa maalum na nisikilizeni kwa makini. Kuna watu wengine wanapokaribia blessing huwa kichwa kinarudi, migraine headache, kipanda uso sijui nini. Hapo anakuambia mimi naumwa hapa. Mimi nasikia Let me tell you, kisayansi na kiroho hapa vinakwepana. Kisayansi atakwambia sababu fulani, sijui ni atakwambia si msongo wa mawazo. No! Ipo ambayo huwa inakuja udhaifu special kukudisturb your mind, to disturb your peace, kukufanya uwe discomfort, uncomfortable, not happy. Inapokuja pa inalenga, kuna baraka mbele. Kumbuka nishawaambia, Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani. Biblia moja inasema hivi, Mungu sio Mungu Wa machafuko, ni Mungu wa utaratibu. So panapokuwepo na confusion, God is not there. So kuna kitu kinakuja kufanya usiwe stable. Ngoja nikupe andiko kwanza. Angalia mbele ya mtu huyu kulikuwa na nini na angalia kilichokuwa kinamkwamisha. Kumbuka tunaangalia baraka zilizoko mbele na tunajifunza kusonga mbele. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu alikuwa ya kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika. Mlango wa kondoo sikuchanganya, yani ni mlango wenye jina la kondoo. Maana kuna milango, kuna mlango wa kondoo, kuna mlango si unaitwa nini. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Birika ni bwawa. Biblia ya Kiingereza inatumia neno pool. Matao ni matenti kama hilo hapo la nje, hilo hapo, hilo tenti. Ndani ya hayo, yani matao au matenti, ndani ya hayo matenti kuna jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala. Kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Maji yalikuwa wapi? I will show you. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika, yani a pool, bwawa, akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Maji yalikuwa wapi? I will show you. Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi. Neno hawezi kibiblia maana yake mgonjwa, kwa muda wa miaka 34. Yesu alipomuona yule amelala, naye akajua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Jamaa akajibu hivi, Yesu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napotaka kuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Oh. Maji yalikuwa wapi? Baraka ilikuwa wapi? Kuna mtu alikuwa anakuja kumblock hapa, si ndio? Lakini problem haikuwa mtu, problem ilikuwa nini? Ugonjwa. Ugonjwa ambao ni upi? Hawezi kumove. So there is a blessing ahead of you ambayo simply shetani anaitumia kitu cha kublock ni nini? Kuna watu ambao kila wakitaka kupewa cheo kikubwa wamelazwa Muhimbili. Mpaka watu wanawaza tunampa huyu cheo mtu aliyeumwa. Every time nao umepona, umerudi kazini fresh. Kila cheo kikitaka kuja analazwa, anabadilisha tu Aga Khan. Kuna ugonjwa ambao unakuja kwa sababu hiyo tu, kuna kitu mbele yako. So unakuwa hauko katika mazingira rafiki ya kupata ile baraka. Kuna mtu kila kiplani na safiri kwenda kununua bidhaa au biashara, sick. Kuna mtoto ukikaribia mtihani, sick, very sick. Alafu watu washtuke. Kuna mtu akitaka kwenda kwenye interview, headache. Am I helping somebody here?
Oh yes.
Kuna mwingine akikaribia mpaka wanaahirisha mara 10, mara 14. Akikaribia anasema sasa tunajipanga na ndoa. Mgonjwa analazwa. Akipona fresh. Ngoja tuwaseme nao tuna mwezi ujao miezi miwili ndoa. Hoi! Ule ugonjwa kuvimba unarudi. Huyu anasema mbele yangu kuna maji ya baraka. Mbele yangu kuna maji ya baraka. But na kikwazo ambacho hiki kikwazo siwezi kwenda. Mbele yangu naona watu wanabarikiwa, mimi siwezi hata kujiburuta kwenda pale. Why? I'm very sick. Na ugonjwa ukoje? Unakuletea rejection. Sio ugonjwa kama ugonjwa, unaambatana na rejection. Utaujuaje? Dalili moja wapo ni kwamba kipindi unakupata, people they reject you for no reason. Imagine jamaa alikuwa na ugonjwa kiasi kwamba hakuna hata kumsaidia. Hakuna hata kumsaidia kumuingiza kwenye maji ya baraka. Ni ugonjwa unaoambatana na rejection ya kiwango cha juu. People they just reject you. Hapo ndo unaanza fulani anisaidie, fulani aje kunitazama. Ni ugonjwa maalum huo. Kwa sababu haukuachi tu kubwa, unakupa na confusion, unakupa na hasira ndani, unachanganyikiwa, unajiona hufai, baraka inayeyuka. So the guy was very sick for 34 years. Now problem sio kuwa very sick. Problem inakuja kwamba ni mgonjwa sana, nobody to care. Hey, chunguza maisha unaoishi. Kuna kaugonjwa kanakujiaga hivi, kana msimu mpaka umeshakaita ule ugonjwa wangu. Na kuna kipindi kanapotea miaka 4. Nishapona. Oh, ghafla hako ulipona hernia miaka 20 iliyopita. Now unaanza kusikia dalili zile zile. Oh, kimya ni kwamba watu wengi mnaanza kuexperience, oh, that's why kuna hii issue. So sio ugonjwa kawaida. Okay, kurupuka, nenda katibiwe na usiache kutibiwa. Sijakataa. But deal nayo pia kiroho kwamba no, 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 uso ugonjwa. Kwa utatibu yes. Na ugonjwa utashangaa unaweza kutumia dozi na dozi na dozi. Unatoka tu kishakosa kitu fulani ndio unatoka. Kuna mwanamke mmoja nishakumwombea, alikuwa na UTI sugu tu anapokuwa ameolewa, ambapo anakuwa ameolewa. Akishaolewa akipata mwanaume UTI sugu mpaka anakuambia kwa UTI wanatibu hawezi kuzaa. Akiacha na yule mwanaume anapona UTI. Kwa ni special kuja kumharibia asipate mtoto. The moment anapata mwanaume UTI hapo. Mwanzoni akawa anadai maybe mwanaume wake naye ana shida, wote the same.
Nikamwambia hii sio swala la madaktari mama. This is spiritual. Sasa shida ya nyie mnakuwaga kimya mpaka nawaza. Kwa hiyo kila mtu ana UTI. Yaani mko kimya mno, mnanitisha. Shida ya Wakristo wengi, shida ya wanadamu wenzangu, si wachunguzi. Hawafanyi research. Fanya research utagundua kuna kitu fulani kana kujiweka kipindi fulani. Na kipindi hicho kanaambatana na rejection, fight. Wengine akitaka kukaribia baraka fulani, anakuwa kama chizi, kama chizi, chizi kabisa. Na ngoja niende deeper kidogo. Maana nazungumza magonjwa na udhaifu, a weakness. Sasa kuna vitu vingine is not a sin but is a weakness. For example, kuna mtu mwingine akikaribia kupata baraka lazima aote anatembea na mtu kwenye ndoto. I'm helping somebody here. Na ameshazoea, ni part of her or his life. Akikaribia lazima atembee na mtu, lazima afanye sex kwenye ndoto. Afikishamaliza yuko okay. Na aanza kukaa miezi 4, miezi 8, lakini ghafla. Na sio kwamba anakuwa na hamu sana hiyo kitu, unaweza kukuta hata amefanya haya mambo jana au juzi, wala mwili wake hauhitaji, but ghafla there is somebody who comes in the dream. Na shetani akitaka kuconfuse zaidi anaanza kukuleta hata kaka yako, kukuchafua akili tu. Ndio maana nakwambia vitu vinaambatana na confusion. Uchanganyikiwe. The moment of confusion, Biblia inasema God is not author of confusion, is God of order. So where there is confusion, there is no God. So unakuwa confused, uelewi, huna amani, huna tu hivi, unakuwa hujielewi hivi. Unapokuwa katika hali kama hii, baraka inaenda mbali. Afu akishamaliza unakuwa okay. Hivi vitu vinavyotokea, hama makanisa 400, but if you don't treat that weakness, usipodili na hiyo, ombewa sana na kuwakimbia. Mimi nadhani katika kizazi hiki, katika nyakati hizo, pastors, watumishi wa Mungu, walimu, wainjilisti, mitume, manabii, lazima tu change message. Tuanze kuambia watu kwa nini hilo jambo halitoki, kwa nini hawafanikiwi, kuliko kuendelea kuwapa mafunuo mapya na maombi mapya. Tunawadanganya na kuvuta sadaka tu. Na haya nawaambia ni mafafanuo. Why? Haiji tu accidentally kwamba ni jana nimelala nikatembea na fulani. No, ni mpango wa kuchafua. Mwingine bora angeota ndoto ya sex ya kawaida, anaota anabakwa. Mwingine bora ingekuwa ni sex ya kawaida, anaota anaingilia kinyume na maumbile, hapa na take it easy. Yuko okay, amevaa sababu amevaa wig fresh. Listen, binadamu sio huyo aliyekaa hapa, binadamu yuko ndani. As long as binadamu wako ndani umechafuliwa, huwezi kuwa sawa wewe. Ndio maana tunapofika muda wa kufanya mambo ya deliverance, tuwafundishe. Yaani sasa hivi hii kizazi cha mwisho kina shida gani? Ukimwambia mtu mfanyie deliverance, yuko tayari. Nikufundishe juu ya deliverance, hataki. Mwingine anaweza kuwa ni mtu mzima, ana miaka 20, ana miaka 25, ana miaka 30, ana miaka 40. Once in a while huwa kuna kipindi ana bedwet. Ni siri yake kubwa. Kuna kitu kinajitokezaga, anajikuta amekojoa kitandani. Na want to tell you, wengine watu wazima. Na haiji kila leo. Achana yule ambaye kila leo anakojoa, ile issue nyingine. Anza kuchukua vipimo, akutana na shida kwenye mnahitaji kibofu na nini. I'm not talking about that one. Huyu mwingine ni mzima kabisa, but it happens. Anakuta amekojoa na hajui how. Listen, inapotokea, my dear, kuna kitu kimeharibika. Alafu chunguza wiki inayofuata au siku mbili, mabalaa yanaanza kuongozana hivi. Huo kuna udhaifu ambao unakutokea. It's not a sin, wala hiyo sio dhambi, but ni weakness. Are you listening to me? Mnanisikiliza ndugu zangu? Hivi vitu ndivyo kudili navyo, usitafute mambo mengi ya nini. Huwezi kuwa mtu mzima unakojoa afu kitandani. Okay, inakusumbua dakika mbili afu unaachia pale. Kwa nini unaachia pale? Why? Tafuta mtumishi unayemwamini. Omba naye akuelekeze. Na mimi ndo nimekupa jibu leo. Ni kitu kinachokuja kublock baraka yako mbele. Kuna udhaifu mwingine wa ndoto zifuatazo. Mwingine akikaribia jambo fulani lazima aote ndoto fulani ambayo inakatia matumaini. Mwingine lazima aote ni mtu mzima amevaa uniform yuko shule. Hakuna namna unaweza kuvaa uniform kaudi ukawa shule na ni mtu mzima. Asitokee mtu yoyote akakutafsiri ni ndoto nzuri. Si kweli. Kuna vitu tunaviitaga retardation spirit. Una retard, unarudi nyuma, au backsliding spirit. Kwa kuna kindoto, ndio maana tunaviita pepo. Hivi ni vipepo. Ndio maana nimetaja pale magonjwa, udhaifu na pepo. Kinajitokeza unapokaribia. Kuna mtu mwingine hayuko shule. Unaweza kusema labda yuko anaanza mitihani, wala hayuko shule. Ila mara nyingi kadhaa ikitokea kuna jambo fulani anaona anafanya mtihani hamalizi. Wenzake wanakusema karatasi ya mkono ni mzito. Mwingine anaota majibu yametoka, jina lake hamna. Nasoma wanafunzi. Kwa mwanafunzi anaweza kusema okay, alikuwa anawaza, but you are not a student. This is a demon that come to block your blessing. Usichukulie kawaida hii. Mwingine inapokaribia issue anaona anapanda mlima, anakutana na simba anamfukuza au mnyama mkali. Mwingine anaota anapokuwa safiri gari inaharibika, daraja linakatika, ndege inamwacha. Hivi vindoto hivi Ni ishara kuna kitu kimeharibika huko au kinakaribia kuharibika. Alafu unaamka unakula kama kawaida. Unapota hizo ndoto ukiamka, don't eat. Pray mpaka upate amani. Wamenyamaza, wameitikia wawili, Mungu wangu. Nimesema unapota hii ndoto, kabla ya chakula, kabla ya breakfast, weka pembeni, pray mpaka uwe sawa sawa. Unakulaje umeota ndoto kijinga kama hii? Pengine huwa ni ishara kwamba hiki kitu baada ya wiki mbili tatu kinatokea. Sio kitu kile kile. Sio maana ndege itakuacha kwa sababu usafiri kwenda sehemu. Maana yake kuna baraka yako itaenda kukuacha. Alafu naamka unakaa kama kawaida. Shida tuko kwenye makanisa ya kiroho lakini hatuishi kiroho. Lazima unavyoishi na unavyochukulia vitu uwe tofauti na mpagani. Haya mambo hayatokei. Yanakuja kwa lengo hili, kukuharibia kilicho mbele. Na most of these dreams inakuwa jambo halijaribika, ndio inakuja kuharibu. Kwa ukipambana sawa sawa, jambo haliharibiki. Hizi ndoto zinakuja concentrate kwenye yale maumivu. Uishiwe nguvu, uvunjike moyo. Yani mimi jana ni no! Amka sema kwa jina la Yesu Kristo. Pamoja na yote, hii ni ishara kwamba kuna kitu kinaenda kuharibika na kata. Pray fast, piga vita. Utashangaa baada ya maombi inaingia simu. Yale maombi ya kazi uliyoomba umejibiwa. Unanielewa? Usipuuze hizi ndoto tena. Hawanisikie upande huu wana shida leo. Usipuuze hizi ndoto tena. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sikusikii, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila ndoto ambaye imezoea kunijia na kunikosesha amani, kuchafua moyo wangu ninapokaribia baraka, sasa nimegundua hii ndoto inakuja maalum. Hizi ndoto zinakuja maalum kuharibu baraka mbele yangu. Toka kwa jina Yesu. Kila mkakati, sikusikii, kila mkakati wa kuharibu baraka, come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Keti. Mwingine sambamba na hiyo, lazima aote anaongea na maiti. Yaani anapokaribia okay nao huyo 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 anakaribia sasa kupata baraka, anakaribia kufaulu mtihani, huyo anakaribia kufunga ndoa, huyo anakaribia kupata cheo, huyo anakaribia kupata dili la muhimu, huyo anakaribia kulipa mafao, anaota marehemu. Over sudden anaamka na anawaza marehemu. Tomorrow amekosa ile baraka. The next morning hamna kitu. Bad news. Listen, kama unadhani nafundisha nafundisha tu. Nenda kaangalie ikikutokea tena. Angalia kitakachofuata kama utakuja omba. Namba 3, somo letu ni kusonga mbele. Na tunaangalia vikwazo vinavyozuia tusonge mbele. Mfano wa tatu au namba 3, vikwazo ambavyo shetani anaweka. Shetani anakufanya utazame mawimbi au anatumia mawimbi. Kivipi? Anakufanya utazame mawimbi. Aha. Biblia inasema upepo. Mimi sijaandika upepo kwa sababu kisomi huwezi kuutazama upepo. Hata wakati wa zamu ya 4 usiku, Yesu, zamu ya 4 usiku ni karibia kuelekea alfajiri. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Mnajua story. Yesu alienda akitembea juu ya maji. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, yani ghost. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu, ili kusonga mbele. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Kwa hiyo Biblia inaposema alipouona upepo, kimsingi upepo hauonekani. So katika bahari alichokiona ni nini? Mawimbi. So watu wanaposonga mbele kumwendea Yesu, watu wanapoenda kwenye baraka zao, kikwazo nimekuambia kuna distance kati yako. Hii distance iliyoko kati yako na baraka, hapa shetani hapa ndio anapocheza napo. So wakati Petro anamwendea Yesu mbele, na Yesu amemuita njoo, baraka kawaida yake kama kuja kufundishwa inakaaga mbele na kusubiri. Waebrania 12:2, nimalize kabisa. Yesu mwenyewe anatufundisha kwamba kilichofanya aende mpaka kupokea baraka zake mbele yake ni kwa kutuangalia nini? Mawimbi. Mawimbi yanawakilisha nini? Vikwazo. Tukimtazama Yesu kwa sifa zipi? Sikiza sifa za Yesu. Tukimtazama Yesu Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa nyuma yake. Iliyowekwa wapi? Mbele. Nimewambia hizi baraka ziko mbele, tunatakiwa kusonga mbele, kuzifuata mbele, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kuna aibu inayokuwa katikati hapa, ndio inaitwa mawimbi. Unaibishwa, unachekwa, unadhihakiwa. Biblia inasema haya mawimbi yaangalie pembeni, angalia mbele. Pia kae na songa mbele. Haijalishi watasemaje, haijalishi nitachekwa, nitadharauliwa, na songa mbele. Mawimbi ni nini? Ni kile kikwazo kinachokuja katikati ya baraka ili kukufanya ustop hiyo movement. Hakuna baraka yoyote, let me tell you, nikiongea kwa sentence hii utanielewa. Hakuna baraka yoyote ambayo haijaandaliwa mawimbi, haiko. Hakuna baraka yoyote ambayo haijaandaliwa dhoruba. Ni kanuni. Yesu mwenyewe Biblia inasema walimletea aibu. Na mnajua aibu iliyomkuta Yesu. Shida nyingine itakuwa katika kukudhalilisha. Lakini ndio hivyo mwendo tunavyoenda. Kanuni ni nini? Yesu anasema usiangalie ile aibu. Usisikilize hayo maneno. Weka pamba kwenye masikio. Sogea mbele, endelea tu. So hii ni rahisi kuieleza. Ni kwamba unapoona kuna kitu kimeinuka kwa nguvu, hakiji kuprove wewe ni dhaifu. Kinakupa kengele mbele kuna baraka. Ngoja niongee na watu wachache watakao nielewa. Iko hivi. Hayo mawimbi unayopitia hayamaanishi wewe ni dhaifu. Hayamaanishi hujui kuomba. Ni kengele mbele kuna kitu. Kazana mpaka mwisho. Na yeye akisema shetani ni muongo. Ukikumbana shida na kuambia wewe ni dhaifu, umemkosea Mungu, anawahi kukuambiaga hapo. Shida zilizokuja kwa Yesu ni kwa sababu mbele kulikuwa na utukufu, na igeuza aibu yako kuwa utukufu, uvumilivu wako kuwa utukufu. Mwisho wa siku Bwana akupe taji ya uzima. Mwisho wa siku upokee baraka. Mwisho wa siku inuliwe. Somebody shout, I receive it. Now, sitaka sana hapo, kila mtu anaelewa. Ya mwisho, njia nyingine mashetani kukufanya usisonge mbele ni kukufanya uangalie nyuma. Luka 9:57 mpaka 62. Kwa mantiki ipi? Panaweza kuwa na tafsiri nyingi, mimi nitakupa tafsiri moja kwa leo hapa ya kuangalia nyuma. Nao walipokuwa wakienda njiani, kuna kipindi Yesu watu walikuwa wanamwambia naomba nikufuate, akawaruhusu wamfuate. Kwanza aliwaambia wasimfuate, aliwapa ugumu fulani ili kupima kama wameamua kweli. Lakini baadaye akaamua kuwapa ruhusa wamfuate. Kila mmoja akaanza kuangalia nyuma. Nini maana kuangalia nyuma? Kuna maana nyingi, nitakwambia moja inayoendana na somo letu. Na walipokuwa kienda njiani, mtu mmoja alimwambia Yesu, nitakufuata kokote utakapokwenda. Which means nitakuwa nyuma yako, kufuata wewe mbele, wewe uliyeko mbele. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaza ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwendea, Bwana nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akawaambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme wa Mungu. Kuangalia nyuma ina maana nyingi, lakini maana aliyoilenga Yesu hapa ni ipi? Kwa sababu usitafsiri Biblia kwa kugeneralize mambo. Lazima tuangalie katika msemo huu au katika topic au katika mada iliyokuwa pale alikuwa anamaanisha nini. Tunamuona mtu wa kwanza alikuwa amefiwa, akasema aende kumaliza mambo ya misiba. Yesu akasema sihitaji mtu wa hivyo. Haina maana turuhusi kuzika. Kuna kitu Yesu anafundisha pale. Mwingine akamwambia, nataka niende nikafanye, niende kwa wazazi wangu. Yesu akamwambia, mtu anayetia jembe kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ajili ya kazi ya ufalme, afai kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Let me tell you Yesu alichomaanisha. Na hii inawakumba wengi leo. Kitu kinachowarudisha nyuma ni kuentertain company ya zamani. Kwa sababu hawa walikuwa wameshaenda kwa Yesu Kristo, wameshakuwa wapya. Yesu anatakiwa awape masharti ya uzima ya ufalme huu na kusonga mbele, lakini bado wanataka kujiattach na watu wao. Leo hii nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia usitoke kufikiri mimi sina watu niliosoma nao. Je, nawachukia? No. Hawezi kuwa kampani yangu nao. Na ndio maana wengi hata akija hapa hawezi kukaa sana, kwa sababu anadhani tutabehave kama zamani. Haiwezekani mama kaya hii.
Ninahubiri ili unisikize ulio kanisani. Wakristo wengi kampani zao ni za zamani. Na kama na rafiki hapa ni rafiki kwa sababu ya ibada tu, au ni rafiki anayeendana na kampani yake. Ukijiattach na watu wa kale, na mna wa entertain kweli. Kama kuna kitu ni zana kubwa shetani anaitumia ni kukuwekea kampani ya watu wa kale. Tafuta watu very close wa mtu kanisani, sio hapa. Hapa kila mtu amekaa na kampani yake nyuma. Maongezi na utaijua tu, conversation, chats, maongezi mengi ya kupiga simu, nendo ya chunguze ni ya watu wengine wasiomjua hata Kristo. Kulijua kanisa lako ni baya uzuri, anategemea company. Listen, ngoja nikusaidie. Yesu Kristo simple alichokuwa anafundisha, alikuwa anawafundisha wala sio kwamba wasiwe na ndugu. Alikuwa anafundisha kwamba watu wa kuambatana nao kuanzia leo sio wale. Topic ilikuwa ni nini? Ni kwamba tunataka tukufuate. Na topic yetu leo ni kusonga mbele. Mimi sijaenda nje ya topic hapa bado. Yesu, tunataka tukufuate. Akasema okay, ruksa. Lakini kuna washikaji wangu nataka nikawaage. Akamwambia no, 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 no. Anayekuja kwangu na kukumbuka mshikaji hanifai. Tena Biblia imetumia neno kali, afai kwa ajili ya ufalme. Na kama hufai kwa ajili ya ufalme, jehanamu. Kuna mtu ni mama hapa, kampani zake za mjini, watu wanaoingia nao kwenye biashara ya kuzungusha pesa, akikwambia walivyo. Kuna mbaba yuko hapa mkaka, baada ya ibada hii kampani zake za kwenda kuangalia mechi. Kwani una mtu hapa anapenda soka? Wewe usiambatane naye hapa. Mbona mimi siku moja hapa nienda uwanja wa Taifa, nienda na washirika. Basi kwenda kuchukua mihuni huko ambayo naijua ya zamani. Niliwachukua hapa tukaenda uwanja wa Taifa kuchangia Taifa Star. Nilikuwa nawafundisha nini? Nilikuwa nawafundisha hata kama kuna vitu tunavifanya na jamii, still mimi nitaenda na kampani yangu iliyookoka. Mimi kwenye kuokoka sina ndugu. Mimi kwenye kuokoka sina rafiki. Nina watu wenye imani moja na mimi. Kama ni ndugu yangu awe imani moja na mimi. Kama nisoma naye awe imani moja. Simaanishi kuwa na kanisa kwangu, simaanishi kanisa. Imani ya Yesu. Hataki, anabaki kuwa mtu wa kawaida kwangu tu. Naenda na watu wenye imani na mimi tu. Usokata kuentertain ujinga. Yasema akamwambia nifuate, akasema Yesu, yeah. Which means anamwambia Yesu kaa hapo nisubiri. Imagine. Yesu kaa hapo nisubiri. Nataka nikawaambie washikaji wangu, masela wangu, na nimemwona Sir Jesus. So masela tutaonana. Yesu akamwambia no, hamna muda wa masela hapa. Yaani masela wanakatika tangu dakika hii. Kuna mtu yuko hapa, message zake yuko anajibu watu walio nje nao. Sio kwamba ni mjanja. Una utaira fulani hivi unaohitaji mwalimu wa darasa 3B akuchape kiboko. Wewe uko kanisani mimi nahubiri, umuogope hata Mungu, kuna chat na watu wa nje. I'm coming. 5 minutes, 5 minutes ndio nahubiri na bado naendelea sasa. Na nishaweka marufuku hapa. Na uje uikiuke. Uruhusiwi kutoka mimi nahubiri hapa. Jaribu uone. Hii ni dharau. Sijawahi kuona rais anahutubia mtu anatoka. Nisikilize. Huwezi kuchati na mtu unamuelekeza, okay, sasa umefika wapi? Uko hapa. Mimi niko nimestanda kusubiri, uko wapi? Kuna kitu nani? Hebu nisubiri najisaidia kidogo. Kwa hiyo unajisaidia hapa. Jamaa alimwambia Yesu, Yesu, yeah, nitakufuata. But nina watu huko, nina wanangu kule, nina wana. Au ingekuwa ni kipindi cha sasa hivi, unafikiri jamaa angefanyaje? Angemwambia subiri, angepiga simu. Mwana nimekutana na jamaa mmoja anaponya kinoma noma. Oya, hebu ngoja kwanza, subiri Yesu. Oya, uko wapi? Basi ngoja nimuombe dakika 5 tutushtue afu narudi. Yesu akamwambia no, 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 no. Achana hiyo kitu. Haina maana utakuja kuona nao. Haina maana mtasalimiana, hamtakutana kwenye msiba, hamtakutana kwenye sherehe, but ninaposema company unaelewa maana yangu. Unanielewa? Usije kwa ujue maana ya company. Na waambie hii injili inayohubiri inakugusa ulia kwa hapo na warokole wengi company zao, watu wanaoivana, wanaoelewana kwa karibu, hao kanisani. Trust me. Hiyo dalili ngoja nikwambie, sio kwamba wewe unataka kuwa msiri watu wasijue mambo yako. Hii issue kibiblia tafsiri yake ni nini? Biblia inasema hufai kwenda mbinguni. Rudisha andiko. Yesu akamwambia mtu yule aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia watu wa nyuma, wale watu neno nyuma wa zamani, wa kale, kampani za zamani. Alimwambia mtu huyu kwa sababu anataka kwenda kwa watu wake. Akamwambia mtu akishaangalia nyuma, kampani za nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu. Hilo neno ni kali sana kutoka kwenye kinywa cha Yesu. Sio kafikiri ni mjanja sana kwa neema masela na kuhakikisha leo hufai kwenye ufalme. Tunakuwa nao watu kwa malengo maalum. We preach to them. Hawataki, we move out. So tunaenda hapa, tunaenda Mlimani City, no, we don't do those nonsense watu waliookoka. Unakuja kanisani, unakuta na watu wengine hawaeleweki.
Basi unaweza kukaa wenyewe, unaweza kuwa kivyako. Nasalimia na basi kama unaona, lakini sio kwenda kuchukua company ya ajabu. Maongezi yao yote 90% ya maongezi ni matusi. We kichaa, mengine siwezi kuongea hapa mbele. We kichaa, si nini? Na we uko hapo. Amina wasikilizaga tu. You are very very careless. Watu wanaongea matusi mwanzo mpaka mwisho tu umekaa pale. Biblia inasema mtu kama huyu hafai kwenda mbele. That's why kama kuna baraka shetani anataka, amini Mungu anakuletea. Kama kuna baraka Mungu anaweka mbele yako, anachokifanya shetani ni kukuletea kampani yako ya zamani. Ta! Biblically umekosa ile baraka. Kama uko hujui. Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi sivyo sawa sawa. Hatujakatazwa kuwa nao. Biblia inasema kwa jinsi sivyo sawa sawa. Unaelewa maongezi unaoongea kwa mama, unajua vitu unavyovitamka. Matusi makubwa makubwa. Wakianza kuongea juu ya ndoa zao, na ndio maana ndoa yako imeanza kuharibika, unawasikiliza wanavyoongea. Unatoka huko na unataka kufanya hivyo kwa mmeo. Maneno ya ajabu ajabu, wanafundishana wizi, kuiba hela. Ndio maana umeanza kushawishika, karibia unaenda kwa mganga wa kienyeji. Kampani yako wanaongea hayo. Shoga, hii biashara iendi, lazima uwe na mtaalamu. Ndio watu ulionao peke yako hao. Hakuna anayefungua Mathayo, hakuna anayefungua Ufunuo, hakuna anayefungua Marko, hakuna. Ndio kampani hiyo kuzunguka. Unaenda wapi? Umekwisha kiroho wewe. Alafu kimuuliza wana kisingizio, hata kanisani wale wale. Acha ujinga, hujatafuta marafiki, wapo wazuri bwana. Acha uongo bwana. Yasema anaenda shambani akatia jembe lake, kisha akaangalia nyuma, hafai. Biblia inatumia neno kali sana, hafai kwa ajili ya ufalme, hafai. Neno baya ili kutoka kwenye kinywa cha Yesu, hufai. Neno hufai maana yake you are nothing. Wewe ni upo upo, si lolote, si chochote. Ndio maana hufai. Imagine kitu gani kinamfanya mtu hafai? Kwa ajili ya kurudia kampani ya zamani. Simple like that, ambayo unachukulia simple. Biblia inakutaja hufai. Na kuna watu ndani, mna masela wengi sana. Na wengine wanakujaga ibadani wanawachukua. Na wengi hapa nakwambia simu zenu ukifungua hapa, kuna watu wanasubiri sehemu. What nonsense. Siku ya Jumapili? Okay, mlikuwa na weekend jana iko Jumamosi. Kwani kuitumia? On Sunday, siku ya ibada, unafungua simu ile ubiri hapa? Yaani huko hapa mawazo yako kwa masela. Wokovu huo mnaotaka kuleta huo haujajikana, mtu asiyejikana nafsi yake hafai. So Biblia inasema Yesu aliwaambia nawatangulia mbele, naomba mnifuate. Wakasema yeah, tunakufuata. But Yesu, oh, hold on, hold on. Subiri kidogo. So let me tell you, kuombewa mnaombewa, baraka mnatamkiwa, sadaka mnatoa, lakini vitu hivyo vitaja vipo vingi, ni kwa ajili ya siku ya leo tu nimetaja machache kwa ajili ya muda. Hivi ndio vinawazuia kusonga mbele. Njia nyingine anayotumia shetani ni kuwafanya watu watumie mbinu na silaha za walioshindwa. Tusome kwanza andiko Samueli wa kwanza. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia na chepeo na shaba kichwani, akamvika na dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, yani kutembea, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda kwa vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Lugha rahisi pale, vilikuwa vizito. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, alafu Sauli ambaye alikuwa ni jemedari au mfalme wa Israeli kama amiri jeshi mkuu, wameenda vitani kupigana na Wafilisti. Wakutana na Mfilisti mmoja anaitwa Goliati ambaye aliwadhihaki siku 40 wasipate kijana yeyote shupavu wa kupigana na Goliati. Maana makubaliano yalikuwa ni kwamba Wafilisti watoe mtu mmoja na Wayahudi watoe mtu mmoja. Kama Mfilisti akifa basi wanakuwa mateka, kama Myahudi akifa Wayahudi wanakuwa mateka. Wayahudi wakakosa mtu wa kwenda kupambana na Goliath kwa sababu ilikuwa ni jitu linalotisha. Kwa lugha nyepesi, Sauli alikuwa amefeli. Anakuja Daudi anasema anataka kupambana nani? Na Goliath. Wanamvika mavazi ya aliyeshindwa. Ni kitu kinachoshangaza. Watu wengi wanataka kufanikiwa katika maisha kwa kusikiliza mashauri ya walioshindwa, kwa kutumia mbinu za walioshindwa. Ndugu zangu, muwe makini. Wewe ni binti umeolewa, rafiki yako anayekushauri juu ya mmeo aliachika. Ngoja niwagonge kidogo. Wewe uliachika, usijifanye mwalimu wa ndoa. Amjue kuona walioachika wanavyojua kuongea juu ya ndoa. Shoga, jinsi ya kumtunza mume wa kwako yuko wapi? Wamejaa hadi mitandaoni. Wale walimu wa ndoa mitandaoni. Naomba msome, mnasema I receive, napokea. Waombe mkakae kwao na mkewe ndio upokee. Nenda muangalie. Unakuta mwanamke anaongea sana kwenye mtandao, ameacha hajapika. Wow, I wish to be like you. Watu wengi mnajifunza kwa walioshindwa, wengine mnawajua, wengine hamjui. Usimpe mtu silaha zako zilizoshindwa. Kamkute mtu aliyefunga kibanda anavyojua kushauri watu ujasiriamali. Mheshimiwa, mbona ulifunga ya kwako? Mimi kama mchungaji hapa nakupa ushahidi wangu mwenyewe. Watu ambao huduma zimewashinda wananishauri vitu. Wana mashauri mazito.
Mimi sikatai ushauri wako, but mbona hujautumia kwako? Sauli una upanga, Sauli una mavazi ya vita, unamvikaje Daudi? Maandiko yanasema Daudi akavua yale mavazi. Nataka kusonga mbele. Nataka kusonga mbele. Chukua ya mambo unayoambia na ulioshindwa, weka pembeni. Hayakufai. Na wasaidia humu ndani. Usiwe rafiki wa mtu aliyeshindwa kitu, anakuelekeza nini? Sauli una nini cha kumwambia Daudi? Daudi huyu ameua dubu. Daudi huyu ameua mwana simba. Wewe hujaua chochote Sauli, nyamaza. Sauli akachukua hadi mavazi ya vita, hadi panga, akampa Daudi. Akasema no, sijazoea vita. Mimi nina vya kwangu. Kama vya kwako ni bora, mbona hujaenda navyo? Sauli nakuuliza, kama upanga wako mkali, mbona msogelea Goliath? Hapana, nitaweka panga pembeni, nitaitumia jina la Bwana wa majeshi. Angekuwa mtu mwingine angesema wow, upanga wa mfalme. What an honor. What a favor. Upanga wa mfalme, yeah. Daudi akasema no, no, hivi vitu hakuna. Kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia mfalme kimafumbo kwamba kama ni bora mmoja vitumia wewe. Toa. Akachukua mawe, akaweka kwenye kombeo, akalizungusha. Hilo jambo ulionalo dogo, usitafute mashauri makubwa ya mtu aliyeshindwa. Tumia ufahamu wako mdogo utashinda, maana hayo makubwa ya mtu mbona yeye hajashinda? Kwenye jamii tulionayo tumejaza watu wa namna hii. Ma motivational speakers. Hey. Wamejaa kila sehemu. Akianza kuongea utasema wow, uko Obama huu. Alafu akimaliza kuongea na kuomba nauli. Una teni hapo ya kupandia boda boda. Maneno yote uko unaongea, akikwambia juu ya kufanikiwa, mpe dakika 20. Oh my God. Wale watu ambao kwenye mitandao wanaongea ujasiriamali, nenda mwachunguze, msipokee zile message. Shida nyie mnaamini sana mitandao kuliko kumwamini aliyetumia mtandao. Mmenyamaza? Mashauri kibao, ameshinda. Problem ni kwamba fuatilia, ameshinda. Yeye amemsaidia yeye. Sio kuja kujaza maarifa tu. Ushauri kwa vijana. Na vijana, ushauri kwa vijana. Ukitaka kuingia kwenye maisha ya ndoa, usipate ushauri kwa aliyemfukuza mke au aliyeachika. Never. Atakuingizia roho. At least kama mume wake alifariki au mke alifariki, lakini alimshinda, atakuingizia na roho, utashindwa na wewe. Unakuta afu watu hivi hata makazi yangu nimeona wanakusanya sana watu karibu. Wewe unawaambia nini? Unawaambia nini? Mnanisikia? Nyie wapenda mashauri mnanisikia? Usitumie mbinu za mtu aliyeshindwa. Biblia inasema Daudi alipotumia zile mbinu akashindwa kumarch forward. Akashindwa kusonga mbele, akavua. Vitu vilivyokufunga, vitu vilivyokuzuia ni hivyo hapo. Nyosha mkono sema, "Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, navua mashauri yote. Navua maelekezo yote ya walioshindwa. Nipe hekima kama Daudi ya kutumia kitu kidogo kama jiwe kwenye kombeo na kumuua Goliath, kuliko panga la mfalme aliyeshindwa, kuliko vazi la mfalme aliyeshindwa. Sitatumia cheo chake kama alishindwa. Sitatumia silaha zake kama alishindwa. Nasimama kama Daudi. Mungu nipe hekima ya kutumia madogo nilionayo, lakini nishinde kuliko makubwa ya aliyeshindwa." Watu wa Mungu waseme amen. Na hilo ndio neno la Mungu.